Je, wewe ni miongoni mwa watu wanaoamini katika bahati? Na kama ni ndio, bahati gani kubwa ulishawahi kukutana nayo katika maisha yako? Mimi binafsi naamini kuwa bahati ni pale ambapo mtu anakuwa amejiandaa na jambo fulani kisha likatokea kwa wakati sahihi. Hapo naamini hiyo inakuwa ni bahati nzuri. Kuna bahati nyingi katika maisha yetu: bahati ya kupata kazi, kuoa au kuolewa, kupata mtoto au wengine kuwa matajiri. Siku mbili zilizopita, mtengeneza maudhui ya mitandaoni au content creators maarufu kama Mr. Thank You kupitia mtandao wake wa Instagram aliweza kukabidhi gari aina ya Porsche Cayenne lenye thamani ya dola 50,000 ambazo ni sawa na milioni 130 za Kitanzania kwa Ernest Thompson ambaye ni Mtanzania. Ernest Thompson alishinda zawadi hiyo katika challenge ya kushinda gari hilo la Porsche Cayenne, ambapo ilitakiwa umfollow Mr. Thank You katika mitandao ya kijamii na pia uwafollow wafuasi wake aliowafollow yeye kisha urepost hiyo challenge. Ernest yeye aliweza kufanya hivyo na kuweza kujishindia gari hilo, ingawa Ernest aliomba atumiwe hela badala ya kupewa gari, kwani uhalisia ni kwamba huenda hilo gari lingekuwa mzigo mkubwa kwake. So Mr. Thank You ni nani? Anafanya shughuli gani mpaka aweze kutoa gari yenye thamani ya zaidi ya milioni 100? Twende pamoja. Jina lake halisi ni Sergei Kosenko. Alizaliwa mwaka 1987 katika nchi ya Urusi. Sergei alipata masomo yake katika taasisi ya Moscow Power Engineering na chuo kikuu cha Moscow huko Urusi. Ingawa hakuna ripoti yoyote inayoonyesha kuwa Mr. Thank You alihitimu katika vyuo hivyo. Alianza biashara ya kuuza nyumba na viwanja au kwa kitaalamu inaitwa real estate mwaka 2014, lakini haikufanikiwa sana mpaka pale alipoamua kuwa mtengeneza maudhui ya mitandaoni akitoa elimu ya fedha na ujasiriamali kupitia mtandao wake wa Instagram na YouTube. Kazi hiyo ikampatia umaarufu mkubwa sana, lakini akaanza kutumia umaarufu huo vibaya, kwani mwaka 2021 katika moja ya challenge zake alimfunga mchumba wake kwa kamba juu ya gari lake kisha kuanza kuzunguka naye katika mitaa mbalimbali, jambo lililopelekea kukamatwa na polisi na kutakiwa kulipa fine ya dola 10, ingawa ilikuwa ni hela ndogo sana kwake, lakini aliweza kulipa kutokana na kuvunja huko sheria. Mr. Thank You anaendelea na challenge zake mbalimbali katika mitandao yake, hivyo unaweza pia kushiriki na huenda ukajiokotea dodo kama ambavyo Ernest Thompson alivyojiokotea dodo la Porsche Cayenne. It's a boy Elvis from New Era Digital. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment katika peji zetu zote za YouTube, lakini pia kule Instagram.